Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. الحمد لله على نعمة الإسلام. Mwanadamu atakiwa saa zote amshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo kwamba amempatia, ikiwa miongoni mwa neema na ndiyo neema kubwa ni Uislamu. Saa zote watakiwa kusema alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Katika neema ni afya, saa zote watakiwa useme alhamdulillahi ala ni'mati afya. Kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku mke mzuri, sema alhamdulillahi ala ni'mati zawj. Kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku nyumba mzuri, sema alhamdulillahi ala ni'mati albayt. Wala tusalunna yawmaidhin anin na'im. Moja katika masali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kuhusu neema ni kwamba je, tulimshukuru yeye kutokamana na neema ambazo kwamba ametupatia? Je, tulizitumia vizuri neema ambazo kwamba yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia? Na miongoni mwa neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia na twatakiwa tumshukuru nazo ni ni'matul aulad, neema ya wana, neema ya watoto. Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu an, aya ambayo kwamba ya mahaki maneno yake, ambayo kwamba ni sahaba ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimjalia familia yake, baba, mama, watoto wote wakaslimu wakawa ni Waislamu. Kasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Angalia neema ambayo kwamba Sayyidina Abi Bakar amshukuru nayo Mola Subhana ni kwamba wazazi wake ni Waislamu. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati, wa aslih li fi dhurriyyati, na wafanye kizazi changu wawe au kiwe ni kizazi chenye kutengea. Watoto ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ahaki maneno ya Sayyidina Luqman, Luqmanul Hakim, ambao kwamba sura mzima imepatiwa jina lake, na sura utaiona ni sura ya wasia. Sayyidina Luqman ampatia mtoto wake, na ni maudhui atakiwa tuje tuyazungumze, au kama tushayazungumza wasaya za Luqman kwa mtoto wake. Luqmanul Hakim amwambia ya bunayya, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Tumeona Sayyiduna Luqman yuko na mtoto wake, mtoto ameongoka, lakini pia yumpatia nasaha. Maashara almuslimin, watoto kama hawa ni neema, watoto kama hawa ni fakhri kubwa, ni hibatun min Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, lillahi mulku samawati wal ard Yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Angalia Mola atumia kilma cha hiba, hakusema yu'ti au yaj'al, asema yahab. Yahabu liman yasha inatha, Mola humpatia hiba anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na mwingine Mola akamruzuku watoto wa kiume, na mwingine akapata bakhti, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au Mola subhanahu wa ta'ala akampatia watoto wa kiume na watoto wa kike. Kisha wakati wa aqima tasa, ambaye kwamba Mola hampatii yoyote, hakusema ni hiba, akasema wayaj'alu liman yasha'u, yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Na mwingine Mola subhana akamjalia, hakumpatia hiba. Hiba ni hawa waliopatiwa watoto wa kike. Hata kama Mola subhana amekuruzuku watoto wa kike peke yake, pia ni hibatun min Allah, ni hiba kutoka kwa Mola. Usitokwe na maneno mi watoto wangu wote wa kike, sina watoto wa kiume, ikawa ni kama mfano wa Abi Hamza. Abi Hamza kama huyu, Mola subhanahu wa ta'ala alimruzuku watoto wa kike peke yake, si Hamza yule Asadullah sahaba, ni Hamza mwingine alimruzuku watoto wa kike. Mkewe kila akizaa mwanamke, mkewe kila akizaa ni mwanamke. Hamza akakasirika, kamwambia mwanamke, kwa hiyo mlaumu mwanamke, we nawe saa zote huzaa watoto wa kike, mibidi zote ninazozifanya nitaka wana wa kiume, kila ukia huya na wa kike. Mpaka Abi Hamza akakasirika, ikawa halali tena nyumbani. Mwanamke ikawa yatarannam tatarannam bil abiyati, walia mwanamke kwa abiyati, asema mali Abi Hamza la yatina yabitu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalidu albanina wallahi ma dhalika biaidina nahnu kal ard lizari'ina nukhriju ma kad gharasuhu fina. Asema ana nini Abi Hamza, imekuwa halali tena nyumbani, yualala nyumba nyingine, yabitu fil baiti alladhi yalina. Abi Hamza ni ghadban alla nalidu albanina, ana hasira sababu hatuzai watoto wa kiume. Mwanamke asema walladhi wallah ma dhalika biaidina, jamanini hilo haliko mikononi mwetu. Nahnu kal ardhi lizari'ina, sisi ni kama mfano wa ardhi kwa wakulima. Nukhriju ma kad gharasuhu fina, twatoa kile ambacho kwamba kimepandwa. Sasa Abi Hamza ana hasira za nini wakati yeye ndiyo mkulima? Wewe walima maharagwe kisha watarajia utoe pojo? Haiwezekani. Ukilima maharagwe utatoa maharagwe. Kwa matatizo ni yake Abi Hamza, lakini Mola Subhana atuonesha kwamba hata watoto wa kike ni hiba, kadhalika watoto wa kiume, na kadhalika Mola akikuchanganyia pia ni hiba. Taban twazungumza kwamba watoto ni neema miongoni mwa neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Walladhina yaqulun, Mola Subhana awazungumzia waja wema. Aya Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wa idha marru billaghwi marru kirama. Aya zikaendelea mpaka Mola yuendelea kuwazungumzia hawa ibadur rahman, kisha Mola akasema walladhina yaqulun, na ibadur rahman ni wale ambao kwamba saa zote wasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, twaomba wawe wake zetu na watoto wetu ni qurratu a'yun, ni tulizi la jicho. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia waja wema na waja wake ni ambao kwamba saa zote waomba salahu dhurriya, kutengea kwa wana. Maashara almuslimin, huu ni mukaddima tu nimeufanya Nataka nizungumzie ma huwa mustakbalu auladina, ni upi mustakbal wa watoto wetu. Juma hili alikuwa nimeazimia nizungumzie limadha kathurat talaq, kwa nini talaka zimekuwa nyingi. Leo asubuhi, mtana na usiku utasikia kuna nikaha ya huyu, nikaha ya huyu, lakini mtana na usiku na asubuhi watu huatana. Limadha kathurat talaq? Asbabi ni nini? Asbab ni zipi ambazo kwamba zapelekea talaka kuwa nyingi? Hii ndio azma alikuwa nizungumzie juma hii ya leo, lakini insha Allahu taala tukiafikiwa juma litakalokuja tutazungumzia maudhui haya. Lakini leo nikapendelea kwa mambo ambayo kwamba yamezuka katika wiki hii au labda mimi nimeyaona katika wiki hii, tukaonela ni dharura tuwazungumzie maudhui haya. Ni upi mwelekeo wa watoto wetu? Muislamu atakiwa aishi akiangalia barabara, aishi akiangalia mbele, usiishi ukiangalia hapa peke yake. Mola Subhana amekupatia watoto, na watoto ni neema, watoto ambao kwamba huenda ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi, lakini na kadhalik watoto huja ikawa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Innama amwalukum wa auladukum fitna, ni fitna. Lakini vipi itakuwa ni neema mzuri? Vipi itakuwa ni hibatun min Allah? Kisha Mola atuambia huku ni hiba, kisha huku atuambia ni fitna. Ni namna gani? Yahabu liman yasha, ni hibatun min Allah, ni zawadi. Kisha Mola atuambia hawa hawa watoto ni fitna. Kwa sababu gani? Ni jinsi ambavyo kwamba tutaishi na watoto kama wale watoto ambao kwamba tutawapatia mustakbal ambao kwamba tutawawekeza, huenda ikawa ni fitna, na mustakbal ambao kwamba tutawalea watoto wetu huenda ikawa ni hibatun min Allah. Yote yapelekewa na mustakbal ambao kwamba umewapangia watoto wetu, watoto wako. Mustakbal ni upi mustakbal wa watoto? Katika wiki hii au labda mambo yamezuka nyuma, nimeona vifaa vinaitwa sijui Viper, sijui jina kama hilo, eh? Ni vifaa ambavyo kwamba ni shisha ndogo, watoto watumiwa waingie katika mukhaddirat mapema zaidi. Sahihi watoto, mtoto akifikia miaka 18, miaka 20 au kabla ya hapo, mtoto anatumia mukhaddirat na pengine mukhaddirati kubwa zaidi. Lakini sahihi wataka kuanzia wadogo, watoto miaka 6, 7 iwe tayari washaanza kutumia mukhaddirat. Kuna sigara ambazo kwamba zimetoka zatumika, utaona pale ni mfano wa kalamu, mtoto utaona yuatumia ni kama starehe tu kwake, lakini ina athari kubwa sana, ambapo kwamba hii ni chanzo ambayo kwamba itampelekea yeye mpaka kuvuta zile sigara kubwa, na mpaka iwe mwisho malengo na makusudio iwe ni mbeleni, mtoto akifika miaka 30 iwe hatuna tena wana. Moja katika sababu nitakazokuja kuzizungumzia limadha kathurat talaq ni kathratul mukhaddirat, ni utumizi wa mukhaddirati sana. Leo sasa kama mtoto kuanzia miaka 7 miaka 10 tayari ashatia moshi ndani ya mapafu yake, mustakbali wa mtoto kama huyu ni upi? Ni upi mustakbali wake? Na wakati mtoto ashashiba moshi ndani ya mwili wake, watarajia mtoto kama huyu atakuwa na nguvu akifika miaka 30? Watarajia mtoto kama huyu atakuwa na nguvu akifika miaka 40? La shakka fi kwamba sigara za dhuru, na mtu anapofikia umri fulani na kama yuatumia mukhaddirat, huwa hana tena nguvu, huwa hana tena afia. Bila kujali maashira almuslimin, leo maradhi ya kensa yamekithiri sana.
Moja katika asbab zinazozungumziwa ni kujaza moshi mwilini. Moshi kama ule ikawa utaathiri vitu vya ndani, pa pa pa, kensa tayari. Moja katika asbabu ni hizi moshi. Sasa ikiwa mtu ameanza kuvuta sigara, pengine akianza ni miaka 20, 25, baada ya miaka 10 tuambiwa yule mtu ana kensa. Leo mtoto yuanza kuvuta sigara kuanzia ana miaka 10, twatarajia mtoto maradhi kama yale yatamfikia kipindi gani? Watoto itakuwa waondoka kwa umri wa mapema sana. Watoto itakuwa watuondokea kwa umri wa mapema sana. Sababu ni nini? Ni kujaza mukhaddirat. Na wengi ambao kwamba wamefariki kwa sababu ni mukhaddirat, umedhuru afya yao. Tusipokuwa makini na jil aljilu nashi, new generation hii, tutawakosa watoto wetu mapema sana. Nilizungumzia katika khutba za nyuma kwamba Mayahudi wako katika kila sampuli ya mbio ya jinsi gani watoto wa Kiislamu watakosekana, iwe ni watoto shoto, hawana Uislamu wa haja, hawana kite na Uislamu. Ni njia gani ambazo kwamba watazitumia? Washaona kwamba Qur'ani hawawezi kuiondoa, wa inna lahu lahafidhun, Qur'ani hawawezi kuiondoa. Ni jinsi gani watawashughulisha watoto? Tukazungumzia njia zinazotumiwa ni katuni, na tukasema kwamba vitu vao wanavyovitaka wanaviweka katika katuni ili mtoto asome kupitia katuni. Kisha tukaonekana kuna kwamba kuna wazazi kwamba hawataki watoto wao waangalie katuni, basi tutafanyaje? Tutaweka katuni za watoto kuswali. Na naam, ziko za katuni ambazo kwamba watoto wafundishwa kuswali. Ni njia ambazo kwamba zatumika katika kumfanya mtoto awe ni lazima ataangalia katuni. Leo maashira almuslimin, baba leo una simu, mama ana simu, lakini simu kama ile wewe kuitumia mpaka iwe wataka kupiga. Kama mtoto yupo nyumbani, saa zote simu kama ile atakuwa nayo mtoto. Madha yandhuru, yuangalia nini mtoto kama yule? Yuangalia nini mtoto kama yule? Maashira almuslimin, leo mtoto miaka 15 yuwajua kila kitu, yuwajua vitu ambavyo kwamba wewe baba hujui. Ma huwa mustakbal auladina. Leo maashira almuslimin, mtoto akifikia hadhi fulani wataka kuoa, huwa si bwana harusi tena. Bwana harusi ni yule ambaye kwamba yale mambo hayajui. Bwana harusi ni yule ambaye kwamba yale mambo hayajui. Lakini mtoto leo yuaoa na miaka 25, kuanzia miaka 18 kila kitu ayua. Tamam. Zamani wanawake wakitaka kuolewa, wakiitwa wasichana, wakifundishwa jinsi gani ya yale mambo na kuishi, lakini leo msichana yuwajua kila kitu, pengine yeye aweza kukufungulia darasa wewe. Tamam, pengine msichana leo ni bi harusi, yeye aweza akakufungulia darasa wewe. Na kadhalika mwanamume, pengine wewe wajifanya fundi mtu mzima, wamfundisha, atakwambia basi angalia mzee, kuna na namna fulani wajua wewe. Leo mtoto aweza akakufundisha wewe. Yote haya yametoka wapi? Ni mbinu ambazo kwamba zimepikwa zikapikika. Ni mbinu ambazo kwamba zimepikwa zikapikika na leo zafanya kazi. Maashira almuslimin, hatuwezi kuondoa simu, hatuwezi kuondoa TV hata tufanyeje. Tamam, kilichobaki ni nini? Ni abiria chunga mzigo wako. Abiria chunga mzigo wako. Wewe kama baba chunga watoto wako. Wewe kama mama chunga watoto wako. Maashira almuslimin, kila tunavyokwenda kizazi chazidi kuwa kibaya. Zamani au Mtume sallallahu alayhi wasallam ni alhuda, nishawahi kuzungumzia au kama si hapa ni katika baadhi ya mawaqif. Mtume ni taa ambayo kwamba kila anayekuwa karibu nayo Hufaidika zaidi na taa kama ile. Kwa nini masahaba wamekuwa ni khairul qurun? Mtume asema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Masahaba ni bora kuwashinda tabi'in kwa sababu walikuwa chini ya taa, ambapo kwamba taa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tabi'in wamekuwa ni bora kushinda tabi'u tabi'in? Kwa sababu tabi'in hawakuwa chini ya ile taa, lakini kidogo walikuwa ubavuni. Tamam. Kwa nini tabi'u tabi'in wamekuwa ni bora kushinda wale ambao kwamba wamekuja baada yao? Kwa sababu walikuwa hawako na masahaba, lakini walikuwa na tabi'in ambao kwamba waliwaona masahaba, masahaba wamemuona Mtume, bimaana wako karibu na taa. Bimaana kwa falsafa hii na kwa mantiki hii ni kwamba kila tunavyokwenda twazidi kuwa mbali na Mtume. Sahaba akipokea hadithi, mustalahul hadith na ilmu ambayo kwamba ya aljurh wa ta'dil, kwa hadithi pindi inapopokewa utasikia imepokelewa na fulani na fulani na fulani. Tamam, pengine an Abi Bakr as-Siddiq qala sallallahu alayhi wasallam. Hawa wote watachunguzwa, lakini Abu Bakar hachunguzwi, Zaid bin Thabit hatochunguzwa, Anas bin Malik hatochunguzwa. Sababu ni nini? Huyo alikuwa na Mtume. Tamam, na hawa hawawezekani kwamba ikawa ni warongo, lakini ma baada dhalik lazima wachunguzwe. Tamam, kila tunavyokwenda au kila tunavyoishi, kizazi kitakachokuja ni kibovu kushinda kitakachotangulia. Sisi ni wazuri, yani hivi tulivyo, na hii generation ambayo kwamba tuizungumzia jinsi inavyozoroteka ina afadhali kushinda generation itakayo kuja. Wazee ambao kwamba sahihi mwatulea na dharubu ambazo kwamba mwazipata katika kutulea, sisi tutakapokuwa wazee tutakuwa na dharubu zaidi katika kuwalea kizazi ambacho kwamba cha kulia sahihi, kwa sababu kila tunapokwenda tunakuwa mbali na Mtume, malezi yanakuwa mbali, ule muongozo wa Mtume unakuwa mbali na sisi. Naam, taa ya Mtume ni kubwa, itamulika ila akhir dahr, mpaka yaumul qiyama, miale ya taa ya Mtume zitakuwepo. Lakini kila tunavyokwenda tunakuwa mbali, ile miale yatupiga kwa mbali ya Mtume. Kila karne itakayokuja miale yazidi kuwa mbali. Bimaana ni lazima tuwe makini sana, maashara almuslimin. Tusipokuwa makini tutakosa shababu, tutakosa mabarobaro wenye kusimamia Uislamu. Msipotulea makini kutakosekana wazee wenye busara, itakuwa ni wazee ambao kwamba au ni wajinga waliozeeka, itakuwa hakuna tena wazee wenye hikma. Tusipokuwa makini na aljilu annashi, kizazi ambacho kwamba chainukia kila kukicha. Leo kumezushwa hivyo, maashara almuslimin. Mtoto utamuona ni kalamu anayo, kumbe si kalamu, kumbe ni sigara, ni shisha. Utamuona mtoto ana saa, kumbe si saa, kumbe ni shisha. Mafumu alkalam. Wewe wamuona mtoto ndani nyumbani kwako sahaba mkubwa, kumbe ana saa yuwatembea nao, saa ni shisha full. Mafumu alkalam, eh? Leo mtoto mdogo lakini wajua kila kitu ambacho kwamba wewe baba hukijui, kila kitu cha ndani yuwakijua. Madha khata'na, madha aina akhtana, ni mahala gani tumekosea, tuangalie jinsi gani tutarekebisha. Maashara almuslimin, nimeyazungumzia haya kwa kadhia ambayo kwamba mimi nimeiona juzi pengine, lakini bila shaka ilikuwa kitambo. Tuweni makini sana na watoto wetu, tuweni makini sana na watoto wetu, tuangalie ni nani ambaye kwamba yuwasuhubiana naye. Taka kujua kila kitu kumhusu mtoto wako, taka kujua kila kitu, usiogope. Kama mtoto wako ana begi yuingia nalo nyumbani, taka kujua lile begi lina nini. Taka kujua mtoto ametoka amekwenda wapi, amefuatana na nani.
Kama mahala sipo, mwambie mwanangu, huna ruhusa ya kwenda mahala kama pale. Angalia begi lina nini, maashara muslimin. Mudhokan shilingi 50 tu. Tamam, mudhokan shilingi 50 70 tu, watoto hawashindi kununua. Mola tuwafikie akitengeneze kizazi chetu iwe ni dhurriyatan saliha, iwe ni qurratu a'yun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wajalie hawa vijana wetu wawe ni qurratu a'yun, wawe ni vijana ambao kwamba watakulia katika salahu almujtama. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.